Ningepata fursa ningeweza kurekebisha hotuba yake na kusema kipaumbele namba 1 kiwe soko la mazao ya mkulima. Kwa nini? Mwarobaini wa sekta ya kilimo ni soko. Msingi wa soko la kilimo, msingi wa kilimo ni soko. Katika mnyororo wa kilimo kuna shughuli mbalimbali ikiwemo uzalishaji, usafirishaji, usindikaji, masoko. Lakini soko ndio driver, ndio dereva anayeendesha sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, pale ambapo mkulima ana uhakika wa soko, pale mkulima ambapo atakuwa anauza zao lake kwa faida, hatahitaji kukusubiri wewe umletee afisa ugani. Atamtafuta yeye mwenyewe, atamwajiri yeye mwenyewe, kwa sababu kuna faida kwenye kilimo. Ili kilimo kiwe na faida, lazima tuwekeze kwenye masoko. Ukishawekeza kwenye soko, una create incentive ya mkulima kuzalisha. Akiona inamlipa, atatafuta maafisa ugani. Huko ndiko tupeleke fedha. Nakupa mfano Mheshimiwa Spika, kwenye bunge lako kwa miaka yangu yote 6 sijawahi kumwona mbunge anayehamasisha vijana wakanunue bodaboda. Lakini vijana wanaenda kununua bodaboda kwa sababu bodaboda zinawalipa. Hiyo ndio essence ya kuwekeza kwenye kitu kinacholipa. Hatujafanya promotion ya bodaboda nchi hii, lakini Watanzania vijana wetu wanawekeza kwenye bodaboda na sio kwenye kilimo cha mahindi. Hawawekezi kwenye maharage kwa sababu maharage hayalipi, kwa sababu hatujawekeza kwenye soko. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri abadilishe vipaumbele vyake. Kipaumbele namba 1 kufanya mapinduzi ya kilimo, nenda kawekeze kwenye soko. Soko ndo lita create demand ya maafisa ugani, lita create demand ya processing na kadhalika na kadhalika. Changamoto ya kwenye soko ni nini? Moja, changamoto Mheshimiwa Waziri, vitu ambavyo atakiwa kuvijua ni vitatu. Changamoto ya kwanza kwenye soko ni upatikanaji wa masoko yenyewe ya mazao. Mwaka jana wakulima wa mkoa wa Ruvuma wameibiwa sana fedha zao, wamedhulumiwa sana mahindi kwa sababu hatuna soko la uhakika la mazao ya mahindi. Wameenda kuuza kwa msanii mmoja pale Mkako, mamilioni ya fedha yamepotea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri ajue changamoto ya kwanza ni upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo. Changamoto ya pili kuhusu masoko ya mazao ya kilimo ni miundombinu ya masoko ya mazao ya kilimo. Na tunapoongea miundombinu ni dhana pana na sitaweza kuifafanua kwa kina, lakini Profesa Mkenda na ndugu yangu Bashe ni wabobezi kwenye eneo hili. Tukisema miundombinu ya kilimo, tuangalie maghala na maeneo ya kuhifadhia mazao ya kilimo. Soko, Mheshimiwa Spika, lina specifications zake. Soko la mahindi ya Kenya wanataka mahindi ambayo hayana sumukuvu. Ili uweze kukidhi hitaji hilo, lazima uwe na uhifadhi ambao utasaidia mahindi yako yanapokwenda Kenya yawe hayana sumukuvu. Hiyo ndio miundombinu ya masoko. Tuwekeze kwenye maghala na vifaa vya kuhifadhi ubora wa mazao yetu ili yawe shindani kwenye masoko tunayoyataka. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa, kuhusu miundombinu ni miundombinu ya barabara. Hii imefafanuliwa na mwenyekiti wa bajeti amesema. Kwa maslahi ya muda nitaruka eneo moja muhimu sana la miundombinu ya masoko. Naomba niende kwenye mfumo wa masoko. Mifumo ambayo tunaitumia kuuza mazao yetu ipo mingi, lakini hapa nitahitaja mitatu, Mheshimiwa Spika. Tuna mfumo wa kilimo mkataba, tuna mfumo wa stakabadhi za ghala, warehouse receipt system, tuna mfumo wa TMX ambao nadhani tutakuwa tumeuchukua Ethiopia. Hii ni mifumo mitatu. Ningepata nafasi Mheshimiwa Spika, ningeifafanua kwa kina faida na hasara zake. Lakini namuomba Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda, naomba nenda kafanya assignment kuhusu kilimo mkataba, faida zake ni zipi, Moja ya faida muhimu ya kilimo cha mkataba kinakusaidia kumeet demand za soko in terms of quality na quantity, lakini pia kinakusaidia kupata ku raise capital ya kuzalisha. Wakulima wengi hawana mitaji na hatuna namna ya kuwasaidia. Lakini kilimo, mfumo wa soko la stakabadhi ghalani hautekelezwi kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizowekwa kuhusu kilimo mkataba. Kilimo cha soko la stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani ya Tanzania imekuwa soko la kukusanyia mazao. Hakuna stakabadhi ya ghala pale. Mkulima hapati pembejeo, mkulima hapati mbegu bora, hapati mbolea, hapati mtaji wa kwenda kulima. Tunaita stakabadhi za ghala. Sio stakabadhi za ghala hiyo, hiyo ni aggregation center. Hiyo ni collection center ya mazao, sio stakabadhi ya ghala, kwa sababu hai add value ya kutosha kwa mkulima. Mheshimiwa Waziri, naomba ukafanyia assignment kwenye eneo hilo. Lakini tatu, kafanyia assignment kwenye swala la TMX. Je, tunatumia model gani ya TMX? Je, TMX ni complementary ya warehouse receipt system au ni kitu kinachosimama peke yake? Unawezaje kuimplement TMX katika mazingira yetu kama huna maghala yenye ubora, kama huna mifumo ya teknolojia inaweza kukusaidia kuweza kuingia kwenye masoko shindani? Mheshimiwa Spika, muda ni mchache sana, ajenda hii ni pana. Ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja.
Makofi haya hayatoshi waheshimiwa wabunge. Hongera sana Mheshimiwa Mhagama, umetufungulia vizuri mjadala wa kilimo. Mheshimiwa Waziri ni mkulima. Ni mkulima mheshimiwa. Ni vizuri mnapotembelea mikoani mkatembelea na waheshimiwa wakulima mkaona wanavyojitahidi. Mkulima mwingine kule ni Mheshimiwa Jenista Mhagama pia. Namfahamu ni mkulima mzuri sana wa mahindi na ni mfugaji pia wa ng'ombe. Wa ng'ombe na samaki pia. Mhagama yule wa kule Joseph anafuga. Kwa hiyo kilimo kinaendelea.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 55.